Tuko nyakati za mwisho kabisa, lakini walioko rohoni wanaona na wamebadilisha viwango vyao vya kumtafuta Mungu, lakini ambao hawako rohoni hawajui wakati tulionao. Na kila kanisa shetani anapanda watu wabaya ambao wanakuwa chachu ya kuharibu wengine. Anapanda kwenye timu za wazee, anapanda kwenye wachungaji, anapanda kwenye kwaya, anapanda kwenye idara, anapanda humu kwa washirika. Karibu kila kanisa kunakuwa kuna mapando ya watu ambao kwanza wao wenyewe hawasikii neno la Mungu, wakaidi, wajeuri, hawezi kubadilika. Usipoangalia unaweza ukajifunza kwa watu ambao ni mapando ya shetani, lakini jifunze kwa watu ambao ni mapando ya Mungu. Wageni wanaokuja kwa kanisani huwa nawapa tahadhari, nawaambia kwamba humu unapochunga si watu wote wameokoka. Unaweza ukatokea bahati mbaya ukakutana na rafiki ambao hajaokoka. Namuomba Mungu akuepushe na rafiki ambao hajaokoka, lakini akuepushe na magugu. Ndio maana kuna wakati fulani watu wanatukana kanisa, wanasema mbona lile kanisa la walokole kuna watu fulani wanafanya 1 2 3. Wao huwa wanatuhesabu wote tumeokoka, lakini kumbe kuna watu wengine ni hatari sana. Kwa hiyo nawaambia kila anayeokoka aokoke yeye peke yake, awe na msimamo yeye peke yake, amtafute Mungu kwa bidii yeye peke yake, akazane yeye peke yake. Rudia tena, kanisani si kila mtu ameokoka. Ukimwona Yesu alikuwa na Yuda katikati, uwe makini sana, uwe makini sana. Na wageni mnaookoka muwe makini sana. Msijifunze kwa mtu, jifunzeni kwa Kristo. Ila kuna watu wameokoka katika roho na kweli, wako katikati yetu. Endeleeni na misimamo yenu ya imani na ukweli. Jifunze kwa Mungu, usijifunze kwa mtu. Na mambo yote ambayo Mungu anakukataza wewe kuyafanya na unakosa amani, usiyafanye. Yaache, hata kama watu wengi wanayafanya, wewe yaache.